Anajisaidia ili amwone Mungu, mwenye dhehebu lake kila mmoja anajisaidia ili amwone Mungu, lakini hakuna dhehebu la maana wala lisilo na maana, hakuna dini ya maana wala isiyo na maana. Mimi siko niliuliza kuna siku gani mtu hapa amewahi kwenda sehemu ya makaburi ya Waislamu, Mkristo akatembea akawakuta Waislamu wamekaa na kanzu zao na baraka zao, nasema tumefukuzwa mbinguni? Nani? Kuna aliyewahi kukuta? Na kuna Muislamu gani amewahi kuenda makaburi ya Wakristo akakuta Wakristo na misalaba yao wameshangaa nayo? Ndiyo. Kuna dhehebu gani wamesema hao hapa Waanglikana au Waroma kwa sababu wanatumia misalaba wafike wapi? Hakuna. Asante mama. Hakuna. Watu wote tuko sawa. Watu wote kinachotakiwa ni kukaza buti, kukaza mwendo, watu kuchuchumilia ili waingie mbinguni, sio kukejeliana, sio kukebehiana, sio kufanya hivi. Kuposana tunaposana, kuzaana tunazaana, wote kuna wasikotukana. Hata ukienda Roma Mwangalikana, humkuti mwingine Mwangalikana mwingine mwizi. Anahudumu madhabahuni lakini mwizi. Hujamkuta. Hujamkuta hata lokole mwingine choyo na mwizi. Mimi nauliza. Hujawahi kumkuta? Hujawahi kumkuta lokole mwizi? Hatujawahi kusikia. Tunasikia wapo wengi. Hapa tukianza kuchambuana hapa, kila mmoja yuko hoi taparaka. Ameshindwa. Hakuna wa maana. Kazi kubwa ni kukaza buti kwamba imani yangu ndio itakayoniokoa, imani yangu ndio itakayonitia moyo. Hapa hakuna cha kuncheka mlevi wala, yaani sisi tusichekane. Mwingine sio mlevi lakini malaya. Mwingine sio mwizi lakini mbea. Mwingine hayo yote hana lakini mchawi. Mwingine nani lakini changudoa. Kuna wa maana. Hivi hapa tusachiani hapa, wengine hapa hatutakimbia hirizi hapa zinapumua. We mshamba nini? Kaa tu duniani. Unajua watu wengine mimi nawashangaa. Piga kazi wewe ukiwa sehemu ya ibada yako, piga kazi ya ibada yako. Ukiwa sehemu ya dini yako, piga sehemu ya dini yako. Na mara nyingi ukimwona mtu anamchambua mwenzake kutokana na dini au dhehebu, ujue huyo ngasioma. Yaani mtu aliyesoma, aliye na akili hawezi kukaa kanisani akansengenya mwenzake. Hawezi kukaa kanisani akansengenya Muislamu. Yaani ukiona hivyo, au hapo wote hawaingii mbinguni. Maana wote ni wambea, wote ni wasengenyi.